Waswahili huku wana msemo wanasema, mtumai cha ndugu hufa maskini. Lakini tuliokuwa wengi ndio tunategemea mipango hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa usia au ametoa onyo kwamba kila mmoja ajitafutie kwa nguvu zake mwenyewe, ila kumsaidia mwenzio aliyotafuta akaja akakosa, hili siyo kosa. Maana inawezekana ikawa sasa tukitoka hapa bwana, hata ukimwambia mtu bwana nipe 500, kwambia hauna, ambao katafute mwenyewe. Haikuwa hivyo. Tafuta kwa mikono yako, kwa nguvu zako, lakini ukiona kwamba imeshindikana kwa siku hiyo, basi mfuate shekhe, bwana mimi nimekwama leo, nijalie chochote kama unacho, atakupa. Hiyo awamu ya kwanza. Awamu ya pili, tunataka tukumbushane kwenye ibada ya kifo, ndugu zangu Waislamu. Wiki hii mvuti yetu alhamdulillah, tumepokea neema, tunaendelea kupokea neema, lakini neema yenyewe ndani yake ina mtihani. Tumemzika mama yetu, lakini pia tumemzika mama yetu. Sallallahu alaihi wasallam isemayo kwamba kafaa bil mauti mauidha, inatosha kabisa kuwa mauti ndio mawaidha tosha. Yaani ilikuwa inatosha. Maana wewe na mimi tukikaa tukimwangalia hata mzee wetu kwa sasa jinsi alivyo, unaona kabisa kwamba amepungukiwa. Wewe unaye mke wako, mimi ninayezungumza ninao wake zangu. Lakini tukimwangalia mzee tayari naye alikuwa na wake zake, Mwenyezi Mungu amempunguza mmoja. Usije ukazungumza kwa sababu yule ana wengi yule, mimi nikaondoka mmoja basi hamna lolote. Sio kweli. Mwenyezi Mungu aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kwamba oeni miongoni mwa wanawake mnaowapenda kuanza na wawili, watatu mpaka wanne. Mkishindwa kufanza uadilifu basi baki mmoja. Alikuwa na maana kwamba wanawake wana utofauti. Yeye ndio amewaumba na yeye ndio anajua wanawake amewaumba kwa utofauti. Ukiwa na huyu haitokuwa sawa sawa kama na huyu, ukiwa na huyu haitokuwa sawa sawa kama na huyu. Pamoja wote ni wanawake, maumbile ni yale yale. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mama yetu amekwenda, lakini hakujachukua siku nyingi, naye pia mama yetu akaenda. Ilitupa fikira au ilinipa fikira mmojawapo kwenda kumzika mama yetu. Kipande tulichokitumia kutoka na hapa mpaka tulipofika kwenye makaburi yake, wallahi mwisho wa kufika kwenye makaburi tulikuwa tunategeana kubeba lile jeneza. Mimi na wewe leo nani atatangulia na wapi utazikiwa na utastirika vipi? Tumetoka hatua kubwa, tumekwenda kwa usafiri wa gari, lakini tumeshuka pia bado tumezidi kusonga mbele kwa usafiri wa miguu, mpaka tulikuwa tunategeana kulibeba lile jeneza. Ina maana kwamba hatutomuona tena yule bi mkubwa. Wewe na mimi tumejiweka vipi, tumejipanga vipi katika safari hii ya kifo? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Wa innama tuwafawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika si vinginevyo kila mmoja atafufuliwa na atalipwa siku ya kiyama ujurakum, ujira wake. Faman zuhziha anin nari, mwenye kuepushwa na moto, wa udkhila aljanna, basi huyo atakuwa mwenye kuingia peponi. Je, nafsi ya kwako na ya kwangu mimi, kila mmoja ajitambue, upo katika upande gani? Kama tulikuwa tunasikia tu wanakufa huko, wanakufa huko, fulani huko kafiwa, leo hapa hapa mama ambaye tulikuwa tuko naye kila wakati, leo tukifika dukani pale hatumuoni tena maskini. Ilikuwa tunategemea tukifika tunamuona bi mkubwa kakaa pembeni, hata kama anakuhudumia mtu mwingine, lakini bi mkubwa yuko pembeni. Wallahi leo ukifika dukani panatia simanzi. Mimi napita njia namuona yuko vile yule ambaye amefiwa na mke wake. Na katika vifo ambavyo vigumu vitatu vinafuatana, cha baba au mama au mke au mume, labda na mtoto pia.
Lakini mke au mume utakuwa imezidi sana, kwa sababu leo utafiwa na baba yangu, wewe utanibembeleza rafiki yangu, mke wangu atanibembeleza, nitanyamaza. Sasa nimeshafiwa na mke wangu, ananibembeleza nani? Mchana utanibembeleza wewe mchana, je, usiku nikiingia ndani kwangu utanibembeleza nani? Leo mzee wangu tayari akifika kwenye kitanda alichokuwa analala bi mkubwa, yawezekana hatujui, lakini yawezekana ikawa analia mpaka basi. Wewe unaye mke, mimi ninao wake. Pia wakina mama wanao waume zao, walete fikra pindi ambapo siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuja kukata ile radha ya mume wake au ya mke wake, atakuwa katika hali gani? Umejipangaje? Basi kikubwa cha kukielekeza, tuanze mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu kwanza, ili usiwe pweke. Tuanze kumpenda Mwenyezi Mungu kwanza, halafu tumpende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza uje umpende huyo unayempenda. Wallahi, siku akiondoka, basi na wewe utakuwa kidogo katika staamal ya kuweza kustahamili, kwa sababu unajua hakika Mwenyezi Mungu hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yu hai na wala hafi. Ukinitegemea mimi, ukanipenda sana mimi, yawezekana iko siku moja utalia mpaka watu ikafikia hatua ukashindwa kwa kubembelezeka, na wewe ukafikia hatua ukakufuru. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Kifo kipo, kila mmoja atakufa. Hizi nafasi huwa napenda kuzitolea mifano sana. Kuna watu wengi walikuwa wanakaa maeneo haya, ukiangalia kulikuwa na watu wengi sana walikuwa wanaishi hapa, lakini leo hawaonekani, nafasi zao zimekaliwa na watu wengine. Kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu. Hawa walikuwa wanaswali kama sisi tunavyoswali leo, lakini sisi pia tutakuwa kama wao kwenye makaburi yao. Tunajipangaje? Huwa natumia kusema kwamba kufanya ibada sio kazi, kuilinda ibada ndiyo kazi. Ibada ya swala ndio ibada ya mwanzo kabisa ambayo sisi tumehusiwa tuifanye, lakini asilimia ya watu wengi tuliokuwepo kwa sasa ibada ya swala tumeiweka nyuma. Tena kwa masikitiko makubwa, yawezekana tukasema vijana, labda baadaye mtu anaweza akasema leo na mimi Mwenyezi Mungu ameniamuru niingie msikitini, lakini yawezekana ikawa ni mtu mzima tayari na umri ushaondoka, miaka yake ukimuuliza anakuambia sasa hivi nina 80, lakini pia kwenye kufanya ibada mzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umati wake hauwezi kuishi zaidi ya miaka 60 mpaka 70. Yeye ana miaka 80, lakini anakuambia bado kidogo, lakini Mungu hajanijalia. Akujalie nini hapo ulipo wakati unachungulia kaburi? Si kama labda vijana hawafi, tunakufa au tutakufa. Lakini je, wewe mzee wa kike na wa kiume, sasa hivi umekuwa mzito kufanya ibada, unategemea jambo gani labda la kukufuata? Umebakiza nini tena? Lakini bado utamkuta mzee huyo huyo amekaa na vijana, anawapa historia ya kwake yeye iliyopita zamani. Mimi nilikuwa kiboko katika dunia hii, sio mchezo, kitu kama vile kinakatiza nyie mapanga yenu maduki. Yani anawashawishi kwenye waasi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Badala ya mzee huyu yeye kuwa ndio awaonye vijana hawa waelekee pazuri, ili na yeye ajipatie thawabu na kuendelea kujaza mkoba wake, yeye ndo anakuwa mwanzo wa kupoteza vijana wake. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, kifo hakimchagui mtu. Yawezekana leo mimi nimesimama ikawa ndio kusimama kwangu kwa mwisho huko leo. Yawezekana nyinyi ninayekuangalieni hapa mbele yangu ikawa ndio mmoja wenu kati yenu ndio namwangalia kwa mara ya mwisho. Nani? Wallahu a'lam wa rasul. Je, umejiandaa? Yawezekana nafika nyumbani napewa taarifa bana, kati ya wale pale mmoja tayari kaondoka, tukamfanyia habari zake mle. Umejipangaje? Uliswali leo alfajiri? Je, toka umefika umefanya istighfar? Yawezekana umekuja unasema ngoja nikazuge msikitini bwana, mida mida kidogo, yani ukazuge humo msikitini, na kweli umekuja kuzuga. Innamal a'mali binniyat, kwamba kila jambo Mwenyezi Mungu atakulipa kwa nia yako. Kama umekuja kwa niaba ya kuswali ibada ya Ijumaa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakulipa hivyo.
Lakini kama umekuja kwa kuzuga, basi insha Allah naye pia Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hivyo hivyo. Ndugu zangu, tusiwe wenye kuchoshana, bali kikubwa ninachokikumbusha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tuishi katika dunia kana vile wageni au wapita njia. Leo unaweza ukapita mahala fulani ukakuta watu labda wanazungumza jambo likawa la kipuuzi kabisa, lakini wewe unalijua lile jambo. Uwezi ukaenda ukawapiga wao ukaambia nyinyi kumbe nyinyi hamna akili, wenzenu wafanye hivi linakuwa hivi na hivi na hivi. Haiwezekani, utawaacha na ujinga wao, utapita. Lakini pia umekwenda ugenini kwa mtu ukakuta mazingira ya nyumbani kwake anayoishi yeye kama yeye mwenyewe binafsi alivyojizoesha. Kila mmoja hapa akirudi nyumbani kwake ana mazingira yake anaishi nayo. Inawezekana mimi nikifika, cha kwanza nikifika naambia bwana, nazi yako yapo kuna tunataka tupike ya watu. Wewe umekuja nyumbani kwangu umenikuta na kuna nazi, usije ukaniita pembeni, maana hii unakunaje nazi rafiki yangu? Hiyo itakuwa sivyo. Wewe ni mgeni pale umekuja, kaa kama chakula kitakuhusu kile utapikiwa na utakula nazi niliyokuna mimi. Kama akikuhusu naye pia bado utapiga story, kimaliza utamwambia bwana mgeni twende, usije ukauliza na maana leo hatuli hapa wakati nimeona anapika. Akikuhusu wewe ni mgeni, ndio tunatakiwa tuishi katika maisha ya dunia. Kila unachokiona hapa jua kwamba hicho na chenyewe kitapita hicho. Huyo unayemuona mwenzio ana gari, hujui gari yake ameipata vipi. Huyo unayemuona mwenzio ana nyumba, hujui nyumba yake ameipata vipi. Yawezekana kazi yake anayofanya ni hela ndogo, lakini mshahara wake anaopata pia ni mdogo, lakini kajenga nyumba kulingana na, yani ikawa tofauti na mshahara wake. Muulize amejengaje? Vijana wa kileo wanasema amejiongeza. Sasa huku kujiongeza mbele ya Mwenyezi Mungu utamwambia nilijiongeza. Kwenye nyumba moja unaweza ukakuta kuna simenti 10 zimepigwa. Yaani maana yake wanaita nguruwe, yani umenunua si kwa bei ya halali. Watu wanaagiza mifuko, sehemu ya kujenga mifuko mitano, mtu anaagiza mifuko 10, mitano ile inapigwa pembeni, bana utanipa 10,000 10,000. Hiyo ndio inaitwa nguruwe. Yaani anajua kabisa, anakwambia hii nguruwe. Maana yake nguruwe haramu, na yeye anajua ile haramu pia. Na wewe unajua pia. Na unamwambia lete hapa hiyo mitano, weka hapa. Basi hebu leta fikra kwanza. Hiyo ni sadaka jari ambayo unaitumbukiza katika nyumba yako. Nondo inasimama shilingi 22,000, mtu anakuja anakuambia na nondo shilingi 10,000 pale ziko 5. Unakamata 50 unampa na yeye anachukua anakuletea. Unajua kabisa huyu hana risiti. Sasa hizo zote ni sadaka jariya unazitengeneza. Mshahara wake unabakia kuwa pale pale mwisho wa mwezi. Ukimuuliza ulijenga vipi, na anakwambia mazingira ndo hayo. Wallahi kutakuwa na hisabu nzito sana siku ya Kiyama. Hesabu nzito sana siku ya Kiyama. Tahadhari, tutahadhari ndugu zangu Waislamu. Allah, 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 Allah. Kifo kipo, kila mmoja atakufa katika dunia hii. Tulikuwa na wengi ambao tulikuwa nao hapa, lakini hatuko nao tena. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja kufa. Kuwa mnene, kuwa mwembamba, kuwa jemedari, jiite majina tofauti tofauti. Tofauti kabisa, jiite majina. Ngumi jiwe, unaona bwana, konzi kokoto, ngumi moja manundu 10,000, yote wewe jiite, lakini iko siku moja tu hakuna cha ngumi jiwe, hakuna ngumi kokoto, unakwenda. Tujipange ndugu zangu Waislamu, na hakuna kingine bali ni kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juzi kati tulikuwa tunakumbushana na ndugu zangu vijana wenzangu wale wote ambao wanaopenda kunyoa minyoo tofauti, hebu turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunyoe nywele zetu kwa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu akimjalia mwanadamu nywele, jua hiyo ni neema. Kwa hiyo akiamua kuna mambo mawili afanye, aidha azifuge kwa kuziweka vizuri, maana yake atakuwa anazichana mtu huyu, anaziosha vizuri na zitabakia zikiwa bado nzuri. Kama akishindwa, basi azinyoe. Sasa kule kunyoa kule, sasa hivi kuna mitindo mbalimbali. Yawezekana mtu akaja akanyoa katikati tu akaacha pembeni huku na huku. Ukimuuliza nakwambia kuna mchezaji mmoja nimemuona akafanya hivyo na amependeza, na mimi pia napendeza hivyo.
Lakini akaacha huko, akaja akanyoa huko pembeni huko kwa akazunguka mpaka kwenye kichogo, upande huko wote akaacha. Akaja akapitisha mstari mmoja tu, ni kama vile kuna kitu katafuta. Sasa hii minyoo hii sio, niko hapa pa msikitini. Kijana mwenzangu mmoja alikuja akaja akaniuliza, Shekhe bwana, mimi nataka kuswali, hebu niangalie huko kichwani. Ana mbilinge mbilinge zile kazi biliga biliga, yani zimetokeza hivi, unaweza ukasema labda ile miba. Anaambia naweza kuswali hapa? Nikamwambia kuswali unaweza. Kwani wewe huwezi kuswali? Naweza. Kuswali unaweza ndio. Je, kwa hapa nilipo hapo kichwani? Hapo kichwani umemkosea Mwenyezi Mungu. Ila kwenye vigezo na masharti vya kutawadha vikishatimamia, nenda kafanya ibada ndani, ila ukifaa si hatukunyoi, au watakokuwepo hawakunyoi, watakupeleka hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio utajua pa kumjibu kwamba hiki kilikuwa kina maana gani na kukubiliga biliga. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ameondoa hiyo. Sasa pia tunazidi kukumbushana vijana wenzangu, ili tuondoe hii. Kama kupendwa tutapendwa tu, kama ujana upo upo tu. Tusifuge minywele ya kiajabu kichwani tukanyoa kiajabu. Ni bora afadhali tufuge ndevu, zitakuwa na faida kwa wale wenye ndevu inshallah. Maana inawezekana mwingine naye pia ndevu zake zikawa zipendeze, hata kama akifuga, basi usilazimishe kitu ambacho kama hakipo. Acha waachie wenye nazo, kwa sababu hizo ni neema pia, na kila Mwenyezi Mungu kila mmoja huwa anampa neema yake. Kwa hayo machache niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.